Nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa ya ibadallah, ittaqullaha wa usikum wa iyaya bittaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tunataka kuangazia ama kujibu swali moja. Swali lenyewe linasema, je, wewe umeongolewa kwenye jambo gani? Yaani Allah tabaraka wa taala amekuongoa wewe kwenye jambo gani? Manake Allah amebainisha ndani ya Qur'ani kwamba ametuumba akatuweka sawa, akatusawazisha, kisha akatuongoa. Swali, wewe binafsi Allah amekuongoa kwenye jambo gani ambalo ni maalum kwako? Tutaona hapa katika hotuba yetu kuna kuongolewa kwa namna mbili, nako huku kumetajwa katika aya tatu zinazofuatana katika Surat Al-A'la. Hii ni sura ya 87 aya nambari 1 mpaka nambari 3. Na hapa nitaanza na utangulizi wa aya mbili ambazo zinatoa baseline ya aya tatu. Aya ya kwanza, Allah tabaraka wa taala anasema sabbih isma rabbikal a'la. Anasema anatutaka sisi waja wake tulitukuze jina lake yeye aliye juu, al-a'la. Allah yupo juu, na ameripoti al-Imam Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake kwamba aya hii ilipokuwa ikisomwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema subhana rabbiyal a'la. Lakini kadhalika imekuja katika hadithi hii, ni hadithi ya Abu Musa radhiallahu anhu ambayo inapatikana katika vitabu mbalimbali vya hadithi vikubwa na vidogo. Moja katika vitabu hivyo ni Sahihi Muslim ya Al-Imam Muslim. Kadhalika kuna kitabu Sunan Ibn Majah cha Al-Imam Ibn Majah. Kadhalika pia kuna kitabu Mishkat Al-Masabih. Sasa hii hadithi inabainisha the grand structure of the creation, yani ni lile umbile lote la uumbaji wa Allah tabaraka wa taala ambalo utalikuta pia limepigwa picha katika surati katika Ayatul Kursi. Ukiisoma Ayatul Kursi utaona inakupigia picha ya grand structure of the creation, uumbaji wote wa Allah umebainishwa pale. Sasa katika hadithi hii Mtume salama amebainisha namna uumbaji huu wa Allah ulivyo. Amebainisha katika mbingu, hapa tupo juu ya uso wa ardhi. Ukitoka hapa unachokiona juu yako ile ni mbingu ya chini, kwa maana kwamba ni kitako cha mbingu ya kwanza. Ile ni samaa dunia, ndio ile mbingu ambayo Allah amesema wazayyana samaa dunia bimasabiha wa hifdha, kule katika sura 41 aya nambari 12. Kwa maana kwamba baada ya kuzipangilia mbingu saba akaipamba hii mbingu ya chini kwa mataa na kwa ulinzi. Ndio hiki kitako cha mbingu ya kwanza tunachokiona. Ukitoka hapo unaingia kwenye mbingu ya kwanza yenyewe. Leo unakwenda kwenye mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita mpaka mbingu ya saba. Baada ya mbingu ya saba kuna maji. Baada ya maji kuna arshi. Na hiki ndio kiumbe kikubwa kuumbwa na Allah tabaraka wa taala. Yani katika maumbile ambayo Allah ameyaumba makubwa makubwa kuliko hata hiyo mbingu ambayo ameisifia ndani ya Qur'ani. Pia katika aya zingine anasema la khalqu samawati wal ardu akbar min khalqi nas, uumbaji wa mbingu na ardhi ni mkubwa mno kuliko ni uumbaji wa wanadamu. Sasa hii arshi ndio umbile kubwa ambalo Allah ameliumba. Baada ya arshi sasa huko mbele hadithi inabainisha kwamba kuna moto ama kuna nuru kali Ile nuru inasimama pale kama pazia baina yetu sisi viumbe wa Allah tabaraka wa taala, hai na visivyokuwa hai, na baina yake yeye Allah tabaraka wa taala, na amekizunguka kila kitu. Sasa rejea kule kwenye Ayatu Kursi, jambo hili limebainishwa. Sasa hii aya inatuwekea msingi kwamba yeye ndio muumbaji na yupo juu yetu, lakini ametuzunguka kila upande na anatujua kwa kila jambo kabla na baada ya kutuumba. Kadhalika aya pili inasema alladhi khalaqa fasawa, yeye Allah huyu sasa tunambainisha hapa, huyu tuliyemtaja hapa kwa sifa zake hizi nzito nzito, anasema khalaqa fasawa, ameumba na akaweka sawa, akaweka kwenye proportionality katika maumbile yetu. Hii khalq, kuumba, ni kukileta kitu kipya ambacho kilikuwa hakipo katika uwepo ama katika kuwepo. Sasa kuna matukio mawili hapa yamebainishwa, khalqa, khalq, uumbaji, fasawa, na akaweka sawa. Lakini kadhalika hapo utaona kuna kiunganishi kimekuja baina hii khalaqa na fasawa, hii sawa, khalaqa fasawa. Kiunganishi hiki kinabainisha kuwahi kwa muda na sio kuchelewa kwa muda. Angetumia wa, maana yake kungekuwa kuna kitambo fulani cha muda pale kimepita, lakini hapa kinachobainishwa ni kuwahi kwa muda, na kinachobainishwa hapa ni ule mchanganyiko wa mbegu ya baba na mbegu ya mama ndani ya mrija wa uzazi kumpata kiumbe mpya, khalq. Lakini mchanganyiko huo hauchelewi. Baada tu ya kuchanganyika, Allah anaanza kuweka sawa uumbaji wake, na anauelezea katika aya inayofuata, anasema walladhi qaddara fahada. Hapa kuna vitu viwili pia, kuna qaddara na fahada. Kuna kiunganishi kingine pia hapa kimebainishwa kuwahi kwa muda. Na ukitaka uone viunganishi hivi vilivyotumika, kuna hii fa na wa. Nenda kwenye sura ya 23 aya nambari 14. Allah kaleta mtiririko, mfululizo, procedures, hatua za kuumbwa kwetu ndani ya mfuko wa uzazi zote, na ameweka viunganishi baina yake. Hivi viunganishi havijakaa pale bure bure, bali vinabainisha kuwahi na kuchelewa kwa muda, na jambo ambalo ndilo ambalo tunasoma leo hii katika tiba ya embriolojia, kuwahi na kuchelewa. Sasa hizi hatua ambazo tumetumia fa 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 zinawahi kutokea na wala hazichelewi. Kwa baada tu ya kuchanganya viambata vya mama na vya baba, Allah anaanza kukadiria kadara. Haya ni makadirio tunaita genetic engineering, ni uhandisi wa kijenetiki. Na huu uhandisi wa kijenetiki ndio ambao unaweka baseline ya mpaka tunapokamilika kuumbwa, mpaka tunapozaliwa, mpaka tunapokuwa watoto, mpaka tunapokuwa vijana wadogo, mpaka tunapokuwa watu wazima, mpaka tunapokuwa wazee, mpaka tunapokufa, mpaka tunapofufuliwa. Hii ndio baseline ambayo Allah anaiweka kwenye Qur'an. Na tukio hili la kuchanganya viambata vya baba na mama, ishara zinaonyesha katika tiba linachukua takriban masaa 30. Allah anachanganya, na ni material yenye ibra kubwa, ni katika mambo makubwa ya uumbaji wa Allah tabaraka wa taala. Sasa utaona kule kwenye sura Al-Mu'minun sura 23 aya nambari 14, Allah anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha sasa hatua ya mwisho anakifanya kile kitoto ndani ya mfuko wa uzazi katika umbile lake la mwisho. Neno ansha'na, ansha'nahu, asili yake ni neno ansha'ana nashia. Hili maana yake ni kukinyoosha kiumbe, kukiweka sawa, yani kukiweka katika uwiano, kwa maana kwamba miili yetu imeumbwa katika mahesabu, mathematics. Ndio maana leo hii unaweza kutembea usianguke. Unaweka mguu hapa wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, na wala huanguki. Ukilala unalala vizuri, ukikaa unakaa vizuri, ukikimbia unakimbia vizuri, na ukianguka unaanguka katika mfumo wa formula. Ndio Allah anasema walladhi qadara fahada. Hii fahada maana yake ni kuongoa. Sasa basi kuna kuongoa kwa namna mbili kubwa. Na huku kuongoa huku kulikotajwa kwenye hizi aya hakuwezi kukubainikia wewe kama hujaweka mazingatio ya kina. Nitataja kuongoa kwa kwanza. Moja ni kuongoa kwa jumla. Yaani yale makadirio aliyoweka pale baada ya kuchanganya yale material ya urithi baina ya baba na mama, akayakadiria ambayo yanafungukia kwenye kuongoka kimaumbile.
Basically hizi aya ni aya za kimaumbile, ni aya ambazo zinabainisha makadirio ya Allah ya kimaumbile ambayo yanatokeza kwenye makadirio ya Allah ya kuongoka. Lakini kuongoka kupi tutaona mbele. Kwa hivyo hapo utaona Allah anatuongoa kijumla. Kuongoa kijumla maana yake ni kwamba ni kule kuongoka tulikoongozwa na Allah kunakotuenea sisi wote wanadamu duniani. Sisi wote tunakula, huko ni kuongolewa na Allah. Sote tunaenda haja kubwa na ndogo, ni kuongolewa na Allah. Sote tunatembea, tuna move from one location to another, from one point to another, huko ni kuongolewa na Allah kiujumla. Sisi sote tunaitikia vichocheo ambavyo vya ndani ya mwili na nje ya mwili, tunaweza kuitikia vichocheo na tukafanya baadhi ya adjustment katika miili yetu na katika mambo yetu. Ni kuongolewa kiujumla na Allah. Lakini kadhalika tutaona hapa kuna kuongolewa kiujumla kwa maana ya kupewa utambuzi na hisia. Sote tuna sifa hiyo, kwa maana kwamba tumeongolewa katika namna ya jumla, kuongolewa kulikotuenea sisi sote. Kuongolewa kwa pili kwa Allah alivyotuongoa ni kuongolewa kibinafsi kwa mtu mmoja mmoja. Yaani kuna mambo ambayo Allah kwenye kule kuchanganya kwake, kwenye kule kukadiria kwake, ameyafanya yawe maalum kwa mtu maalum, kwa mtu husika. Na hapa sasa jambo la vipaji linaibuka. Kwa aya hizi pia zinatubainishia namna Allah alivyosuka, alivyoinstall, alivyosanikisha vipaji ndani ya miili ya wanadamu. Kwa kila mmoja Allah amempa kipaji chake. Kwa kama ulikuwa ufahamu, kuanzia leo ufahamu kwamba wewe una vipaji ambavyo Allah amekupa, ama kipaji kimoja ama vipaji viwili ama zaidi. Kuongolewa kibinafsi. Kuna mambo ambayo wewe unayo mwingine hana. Mathalan, kuna mtu ni mzuri sana kwenye kuandika, mwingine sio mzuri kwenye kuandika, iko ni kipaji chake. Kuna mtu ni mzuri sana kwenye kuongea, lakini si kuandika, iko ni kipaji chake ambacho mwingine hana. Kuna mtu ni mzuri sana kwenye kufanya kazi za mikono, hiko ni kipaji chake ambacho Allah amemuongoa kwacho. Lakini kadhalika kuna mtu ni mzuri sana kwenye kutoa maelekezo fulani au mpangilio fulani. Yaani ukimpelekea jambo lako, hebu nielezee hili jambo limekaa kaaje hapa, anafunua funua na kuonesha hapa pita hapa, hapo usipite, ukipita kunaumia, ukipita hapa. Wapo watu namna hiyo. Kadhalika kuna watu ambao Allah amewaongoa kwenye jambo la kufanya mambo makubwa makubwa ama mazito mazito, yale magumu magumu. Allah amewaongoa watu kwa namna mbalimbali. Kwa hivyo ni vipaji ambavyo Allah amewapa watu, na msingi ni kule kule kwenye kuchanganya viambata vya urithi vya mama na vya baba, na ndio pale urithi huu ukatokeza kwenye seli za neva za ubongo na za moyo, ambao tunasema siku zote kwamba hizi ni seli ambazo Allah ameziumba kwa wingi ndani ya kichwa cha mwanadamu, ndani ya ubongo wa mwanadamu. Mtoto anazaliwa akiwa na hizi neurons ama seli za neva za ubongo takriban bilioni 100. Just imagine, seli bilioni 100 takriban. Na kwa namna Allah alivyoweka uumbaji wake na akalimiti akaweka mipaka ya kuufahamu, ina maana ni nyingi zaidi ya hizi, kwa sababu uumbaji wa Allah hauna mwisho. Sasa tazama, mtoto akizaliwa hizi zinakuwa yani zinakuwa ziko static, hazijongei, yani ni seli ambazo zipo tu, lakini the moment inapoingia tu duniani, Allah anaziactivate zile seli, akitazama, akisikiliza, akigusa, akinusa, akiguswa, taarifa zinakwenda kwenye ubongo, zinaanza kupita kwenye hizi seli, maana zimekaa kama mfumo wa kamba. Na hizi seli Allah ametuonesha katika tiba zina mfumo wa kurefuka. Kwa hiyo inapopita taarifa moja inarefuka kutafuta taarifa zingine ambazo zinahusiana na ile, inakwenda kuungana na seli zingine takriban 10,000. Kwa maana nyingine inakwenda kuungana na seli zingine na taarifa zingine takriban 10,000 ili kutoa mazingatio. Sasa je, tujiulize, tumeongolewa na Allah kwa namna hii, na katika seli hizi Allah akazipa uwezo tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Sasa kuongolewa huku tunasema ili iweje? Allah anatoa majibu kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi tu, lakini maarufu ni ile aya katika surati Hud, sura ya 7 Sura ya 11 aya nambari 7, Allah anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ili sasa yeye Allah kwa kukuongoa huku wewe kibinafsi, kwa kukuongoa huku kiujumla, uweze kusema na kutenda matendo mazuri katika njia yake yeye, katika laini yake yeye. Ukisema useme vizuri, maneno yawe mazuri. Ukiongea, ukitenda, utende matendo mazuri katika njia yake yeye. Na hapa kuna priority katika utendaji. Unatenda matendo mazuri, je, yana uzuri kiwango gani? Tendo lile lile ambalo umelitenda, mwingine akalitenda, yanapimwa nani katenda kwa uzuri zaidi. Yote ni ibada na yote yanalipwa, lakini kuna ambao wanalipwa zaidi. Ahsanu amalan. Yeye ametuumba katika maumbile mazuri safi kabisa, na anataka tutende, tuseme katika namna nzuri kabisa. Yani Allah hataki tuchafue uumbaji wake. Ahsan taqwim, maumbile mazuri. Sasa anataka sasa mambo yetu yote yawe mazuri. Kwa huku ndio kuongolewa kwa namna mbili kulikokuja ndani ya Qur'an. Waislamu, huku kuongolewa ni jambo kubwa, ni jambo ambalo katika hutuba ya pili tutaona kwa nini tunasema ni jambo kubwa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waislam, tunaendelea kuhusiana kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba yeye Allah amefanya kazi kubwa ya kutuumba. Allah amefanya kazi kubwa adhim ya kutuumba. Katika kutuumba kwake Allah ametumia resources, mali asili, mali asili za kiungu, na kuna mali asili takribani kubwa mbili. Mali asili za kivitu, material, katumia material na bainisha kwenye aya mbalimbali, katuumba kwa material mbalimbali. Na material mama katika uumbaji wetu ni material ya maji na udongo, na tumeona kwenye Qur'ani pia zimekuja aya zinabainisha uumbaji wa awamu takribani 4, 5 mpaka 6. Na hii ni investment ya pili, kwa maana kwamba amewekeza pia kwenye muda wake yeye wa kiungu. Kwa ameweka resource ya material, ameweka resource ya muda. Tazama uumbaji wa Nabii Adam umebainishwa. No, kabla uumbaji wa Nabii Adam kuna uumbaji wa kabla ya mbingu saba na ardhi. Huo ni uumbaji uliotangulia ambao unajumuisha uumbaji wa arshi, unajumuisha, na ndio kitu cha kwanza kuumbwa kwa mujibu wa hadithi mbalimbali. Lakini pia unajumuisha uumbaji wa maji, uumbaji wa kalamu pia, na uumbaji wa Lauhil Mahfudh na kadhalika. Huo ni uumbaji wa awamu ya kwanza. Uumbaji wa awamu ya pili ni uumbaji wa mbingu saba na ardhi ambao wao wenyewe ni wa awamu ya pili, ambao kalamu iliamrishwa na Allah iandike, ikaandika makadirio yote mpaka makadirio haya tunabainisha hapa ya kuongolewa kwetu. Ukaja uumbaji wa awamu ya tatu ambao ni uumbaji wa mwanadamu, na akaanza kuumba baba yetu Adam, na zimekuja katika aya kwenye Qur'ani hatua takriban 6 za uumbaji wa Nabii Adam alayhi salam. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na unazipataje? Unakusanya zile aya za kuumbwa kwake, unazipanga hivi, alafu una select hii ya kwanza, hii ya pili, ya tatu mpaka 6. Then ukaja uumbaji wa awamu ya ngapi? Ya nne, uumbaji wa mama yetu Hawa. Na tumebainishiwa katika Sunna, Allah amemuumba mama yetu Hawa kutoka kwenye mbavu fupi ya kushoto ya baba yetu Adam alayhi salam. Na kinachobainikiwa hapa kwetu sisi ni kuna material ya kuumbwa kwetu Allah ameyaweka ndani ya mifupa. Katika tiba tunaita stem cells, ni viini vya seli. Kachukua mle material yale akamuumba mama yetu Hawa. Na utakuja kuona hapa kuna ibra kubwa. Utaona Mtume salama katika hadithi iliyoripotiwa na Abu Huraira radhiallahu anhu na ambayo ni muttafaqun alaihi, wamepokea maimamu wote wakubwa wa hadithi, al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim.
Allah ameweka mbegu za kufufuliwa kwetu kwenye mfupa ama kwenye kipande kidogo cha mfupa kinaitwa ajbu dhanabi kwa Kiarabu. Kwa Kiingereza katika tiba tunaita coccyx. Kaweka material mle, ameweka stock, malighafi ya kutufufua kwenye mifupa. Lakini hii stock imetoka wapi? Imetokea kule kwenye nutfa amshaji, alipochanganya mbegu ya baba na ya mama akakadiria na akaongoa. Kule ndiyo ilipotokea kule. Sasa angalia Allah alivyokuwa mkubwa. Yaani the moment anakuumba mwanzo kabisa kwenye mfuko wa mama yako, kule amekukadiria mpaka kufufuliwa kwako. Kwa sababu hazipo zile seli za kufufuliwa kwetu bila yale makadirio ya kule. Ndio tutakuja kuona hapa katika mambo muhimu sana kwa kuwafanya sisi baada ya kubainikiwa hili jambo la kuongolewa kijumla na kuongolewa kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana kwamba vipaji tulivyopewa na Allah tunatakiwa kuvitambua vipaji vyetu. Kila mmoja ana jukumu la kutambua kipaji chake. Usipotambua kipaji chako ni shida, kwa sababu utaishi nje ya kipaji chako, na unaweza pia ukaishi kwenye vipaji vya watu wengine, yaani yale mambo ambayo wanafanya wengine na wewe unataka uyafanye, na wakati ile sio kipaji chako. Kila mtu ajue kwamba ana kipaji maalum ambacho Allah amempa, kwacho Allah anataka atende kazi yake aliyomtuma. Kwa nini wewe ushikilie vipaji vya watu wengine? Kwa sababu ufanisi wako kwenye kipaji cha mtu mwingine hautatokeza kama ambavyo ilitarajiwa utokeze kama utashikilia kipaji chako. Kwa muktadha huo basi, tunapaswa kutambua vipaji vyetu. Baada ya kutambua, tunapaswa kuvilea vipaji vyetu. Mtu ajue analeaje kipaji chake, katika context gani, mazingira gani, wakati gani, afanye nini. Na moja katika kulea vipaji Waislamu ni matumizi mazuri ya muda. Tutatoa mfano mmoja hapa. Nyinyi wanafunzi, kuna madarasa mbalimbali yanaendelea hapa. Kuna darasa la nuru kwa vijana, kuna darasa la nuru ya ndoa, kuna darasa zingine zingine nyingi. Kulea kipaji chako ni pamoja na kujua Allah tabaraka wa taala anasema nini na mtume wake sallallahu anasema nini. Kwa tunapaswa kuingia kwenye hizi darasa tujue Allah anasemaje kuhusu hivyo vipaji ambavyo ametupa, tuvifanyie nini. Haya mambo tunatakiwa kuyafanya kwa vipaji vyetu, yanaelezewa huko kwenye hizo darasa. Kwa tunakuwa na matumizi mazuri ya muda. Juzi nilikuwa nazungumza, kuna kombe hili la Afrika, AFCON. Tukiuliza vijana hapa, nani atuambie asili ya kuanzisha kwa hili kombe? Nani kalianzisha? Kwa malengo gani? Anakusudia nini mwisho wa siku? Hakutakuwa na mtu mwenye maelezo mazuri. Kama wewe huna maelezo mazuri, kwa nini ufate kitu ambacho huna maelezo nacho mazuri? Unapoteza muda. Ni jambo lililowekwa na watu na wana malengo yao. Moja katika malengo wa kukeep busy, ushughulike na hilo jambo. Nilikuwa nasema hapa juzi kwamba utamkuta kijana anajua wachezaji wote wa AFCON wale kwenye timu zote anajua, wote anajua. Utamkuta kijana anajua ni nani atapangwa leo kwenye mechi ya leo, nani yumo nje, na mengi na mengi na mengi mengi, watu wanajua mengi sana. Sasa unatumia kipaji chako ambacho Allah amekupa. Huenda wewe Allah amekupa kipaji cha kuhifadhi, na unaweza kuhifadhi wachezaji wote hao, ukahifadhi magoli waliofunga wote hao, ukahifadhi majezi yao yakoje, ukahifadhi na ratiba za mechi kitoka hii na kuja hii. Sasa umetumia kipaji. Allah alisema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili utumie kipaji kile katika kusema na kutenda katika njia yake yeye, katika laini yake yeye. Wewe umekwenda ukitumia katika laini ya watu wengine usiyewajua na ujue ameweka mambo kwa ajili gani. Unaangalia mechi moja saa 1:30, na muda ule wa kucheza cheza pale, wa kupiga piga kelele za kushabikia shabikia, kuhabarishana pale almost masaa 2. Tukasema hivi, hesabu katika hii AFCON yote mpaka inakwisha, wewe umeangalia ligi, twashu umeangalia mechi zote, jumlisha masaa 2 kwa kila mechi, unapata masaa mangapi? Lakini kumbuka huko nyuma umeangalia mechi nyingi katika ligi mbalimbali, Bundesliga, wapi wanasema sijui English Premier League, La Liga, NBC si Premier League ya Tanzania na ligi zingine nyingi, Saidi si Saudi Pro na kadhalika. Umeangalia zote hizo, lakini umeanza zamani, tangu una bale, tangu unapata akili kidogo za kujua mambo hayo, unaangalia mpira. Jumlisha masaa mawili tangu una bale mpaka unafika umri huu, na ukiendelea mpaka mtu mzima unaangalia mpira. Jumlisha masaa mawili, masaa mawili, masaa kwa muda wote huo mpaka unakuwa mtu mzima unaangalia mpira, umetumia masaa mangapi? Na nani miongoni mwetu anajua kabakiza masaa mangapi? Kabakiza miezi mingapi ya maisha hapa duniani? Nani mwenye kujua? Hamna. Lakini kadhalika tuashumu unakufa una miaka 40. Sasa Allah anaanza kufanyia mahesabu, kwa sababu imekuja katika hadithi, imekuja katika Qur'ani, tutaulizwa muda tuliutumiaje. Na moja katika aya ambayo napenda sana kutumia kwenye jambo zima la muda ni surati Al-Asr. Allah anasema wal asr, anaapa kwa al-asr, kwa muda. Innal insana lafi khusri, wanadamu wamo kwenye hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabri. Nikasema aya hii imeweka baseline moja kubwa ya muda. Ile wal asr, anaapa kwa muda. Innal insana fi khusri, wanadamu wapo kwenye hasara, ni msingi unaobainishia kwamba, inatubainishia kwamba yote tunayoyafanya katika maisha yetu yanatokeza ama tunayafanya ndani ya muda. Ndio utaona hii sura ilivyokuja, aya zote zinazofuata chini yake zinaelezea maisha yetu sisi unavyoishi. Kwa yote haya yamepangiwa muda maalum wa kuishi. Wewe wakati unahangaika na timu ya Tanzania inacheza na timu ya Burkina Faso masaa mawili, kumbuka unatumia kipande cha muda katika kipande kidogo cha muda ulichopewa, na hujui kimebakiwa kipande cha kiasi gani. Maanake unafanya karata tatu, patapotea. Una beti. Sasa katika mambo yote Allah akiapa, jambo hilo ni kubwa. Sasa ni jukumu letu sisi kujua tunatumiaje vipaji vyetu. Je, tunatumia vipaji vyetu katika laini ya Allah ama katika laini ya nyingine isiyokuwa ya Allah? Na ikiwa nyingine isiyokuwa ya Allah ni ya Ibilisi. Japokuwa wewe utaona pale kuna wanadamu ndio wana program yale mambo, lakini nyuma yake yupo Ibilisi. Kwa mipira yote duniani, hizi ligi zote kubwa, nyuma yake yupo Ibilisi. Na lengo kubwa la Ibilisi, moja katika malengo yake ni kutupotezea muda, tushughulike na yeye, tumwache Allah tabaraka wa taala. Ingewezekana tu kucheza mpira kawaida kwa kupata afya, kwa kujenga kiwiliwili, ingewezekana tu. Kwa nini aje yote haya? Na kwa nini katika haya yanaambatanishwa mule ndani mambo mengi ya haramu? Na tukasema Mtume sama akasema, waman waqa fi shubuhat waqa fil haram, atakayeangukia kwenye mambo ya shubuhati ameangukia kwenye mambo ya haramu. Kwa ukiangukia kwenye hizi ligi umeangukia kwenye haramu. Kwa hivyo Waislamu, kuna mambo tunayaona ni ya kawaida lakini makubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo tunaona kwamba hayana matokeo mabaya, lakini matokeo yake ni mabaya sana. Na mipira imechangia katika asilimia kubwa mno ya kuharibu imani zetu, ya kupindua pindua imani zetu, ya kuteremsha chini imani zetu. Pia imechangia matumizi mabaya ya vipaji vyetu. Huo muda ambao unaotumia kuangalia AFCON, ukikaa kwenye darasa pale unahifadhi hadithi ngapi? Unapata mazingatio mangapi? Unapata ibra ngapi kuhusu Allah tabaraka wa taala juu ya kipaji ulichonacho? Ungetumia kutenda katika laini ya kipaji chako, katika laini ya Allah, ungekuwa umejikoki, umejinoa kiwango gani? Na tukumbuke kwamba hakuna matokeo yaliyokusudiwa bila kujenga uwezo. Nini maana ya kujenga uwezo? Kujenga uwezo maana yake ni kujizatiti katika kazi ile unayoifanya wewe, uwe na nguvu, uwe na nishati. Na kujenga uwezo kunaanzia kwenye moyo. Moyo upate nguvu, moyo upate nishati ya ile kazi unayoiendea, alafu nishati ile ishinikizwe kwenye kiwiliwili chote, kiwiliwili kiweze kutenda. Sasa hujajenga uwezo, umepoteza muda wako kwenye maligi mbalimbali huko duniani, uwezo hujajenga. Kwa hivyo huwezi kutenda katika laini ya Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa kipaji chako, huwezi kujenga uwezo. Ni baseline pia iliyokuja kwenye Qur'an, kujenga uwezo. Ndio maana aya ya kwanza kushuka Allah anasema ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma Ajili ya Mola wako aliyeumba. Kaumba nini? Yote haya tuliyosema pamoja na vipawa vyetu. Tazama hii baseline. Maana yake nini? Tujenge uwezo wa kutenda na kusema katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ndio baseline iliyokuja hii. Kujenga uwezo. Hauwezi kutenda katika njia ya Allah hujajenga uwezo, kwa sababu ndio makadirio ya Allah ilivyokuja. Jenga uwezo. Tazama mfano nakupa wa mwisho huu kabla sijahitimisha hotuba yangu. Huu mfano utakustaajabisha. Huu ni mfano ambao matokeo yake ndiyo sisi tumetokeza. Baada ya mbegu ya uzazi ya baba kumwagwa kwenye via vya uzazi vya mama, na inajua inaelekea wapi, kwa sababu imepewa uwezo na Allah, imeumbwa na Allah kwa makadirio maalum, inakwenda kwenye mirija ya uzazi kule juu, kwenye eneo fulani limebonyea, linaitwa ampula. Pale ndipo ambapo mchanganyiko unatokea wa mbegu ya baba na ya mama. Lakini wakati mbegu hii inakwenda, Allah kaipa kitu kinaitwa capacitation, maana yake ni kujenga uwezo. Kwa kuna mabadiliko ambayo mbegu hii inafanya ili ijenge uwezo wa kuingia. Kwa bila kujenga uwezo haiwezi kuingia mle ndani. Ni formula hii ya kimaumbile ambapo kama hii mbegu ambayo ndio source yako wewe, kama Allah alivyosema, min nutfatin khalaqahu faqaddara, kutokana na nutfa hiyo Allah amemuumba. Lakini nutfa gani? Nutfa inayoamua wewe uwe nani ni nutfa ya baba. Pale Allah alivyosema khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yanayomwagwa kwa nguvu. Kwa hiyo kinachoamua mtoto ni nani? Ni hii mbegu ya kiume ndio inayoamua. Na mwanadamu hapa, mwanamume hapa ndio akawa kiongozi kuanzia huku. Kwa hiyo mwanadamu ni kiongozi tangu kwenye kutengeneza kwa zile mbegu. Sasa mbegu ya kiume ndio inaamua mtoto atokee mwanamke ama mwanaume, ama inaamua mtoto gani atokee. Lakini kumbuka hii mbegu imejenga uwezo kwanza, ndio ikaweza kuingia kwenye lile yai. Na leo hii tunajua katika ishara za kitiba kwamba seli kubwa katika seli zote za mwili wa mwanadamu, mwanadamu ana seli takriban trilioni 38, 30. Hizi ni seli za mwili. Lakini kuna seli za bakteria takriban trilioni 38. Kwa hiyo za bakteria zimezidi kidogo za mwanadamu. Seli hizi zote kubwa kati ya zote hizi ni seli ya mama ya uzazi. Kwa hiyo mama amekuwa ni hosti kwetu sisi. Mbegu yetu moja inakwenda inaingia ndani ya mbegu ya mama. Kwa hiyo inaingia mle, inahifadhiwa, inapewa hifadhi. Mama amekuwa ni hosti. Kwa hivyo mama anakuwa ni hosti tangu kipindi hicho mpaka anatuzaa, mpaka anatulea, ni hosti wetu sisi. Sasa hakuna matokeo yaliyokusudiwa kama haya matokeo ya mbegu hii iliyorutubisha na kutoka kwa kiumbe ambaye ni wewe na mimi bila kujenga uwezo. Kwa wewe ukitaka utoe matokeo ya kuwa na moyo msafi wenye kusema na kutenda katika njia ya Allah kama Allah alivyosema qalbu salim, ni lazima ujenge uwezo. Usipojenga uwezo huwezi kuwa na uwezo, huwezi kutoa haya matokeo yaliyokusudiwa, kwa sababu kuna formula Allah ameziweka. Ndio utamkuta mtu ana akili, mtazame ameproduce nini? Kapoteza muda mwingi anatumia kwenye mambo mengine, kwenye line nyingine, sio line ya Allah. Lakini kadhalika hapa inatubarikia jambo lingine kubwa. Kila mmoja ajiassess, ajitathmini. Na imekuja moja katika maneno ya sahaba Umar ibn Khattab, kila mtu ajihesabu nafsi yake, na kwa sababu nafsi makazi yake ni moyoni, na moyo umeumbwa katika asili ya kujua haki na batil, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallama ambayo ameripoti al-Imam Tirmidhi katika Sahih at-Tirmidhi, katika Sunan ya Tirmidhi. Moyo unajua mema ni yapi, mabaya ni yapi. Na kwa nini moyo unajua? Ni kwa sababu moyo unawasiliana directly na roho. Sababu moyo wa Islamu, moyo na ubongo ni vitu gani? Moyo na ubongo ni udongo. Sasa udongo utangulini udongo ukajua hili ni jema, hili ni ovu? Haiwezekani. Mpaka na wenyewe upewe uwezo. Yaani moyo kiasili ni udongo. Unawezaje kujua kwamba hili ni baya na hili ni jema? Na Mtume sana kabainisha, moyo unajua. Wewe ukiuliza hivi mimi, moyo wangu mimi ni mwema ni mwovu, moyo wako unakwambia wewe mwovu, ama moyo wako unakwambia wewe ni mwema. Kwa nini moyo unajua?
Na imekuja kwenye baseline kule kwenye hadithi ya halali na haram ya An-Nu'man bin Bashir ambayo imeripotiwa na wote katika wale maulama wakubwa wa hadithi, al-Imam Muslim na Imam Bukhari. Moyo unajua. Kwa nini unajua? Ni kwa sababu una communication ya moja kwa moja na roho, kwa sababu roho ndiyo yenye jambo lake. Haya mengine yote tu ni madude fulani Allah kayaseti kitaalamu, kwa utaalamu wa kiungu, ili roho iwekwe humo, kwa maana kwamba ni kama kasha tu la kubebea roho. Sasa Waislamu, ni jukumu letu kujiassess kwa vipawa ambavyo Allah ametupa. Tumezalisha katika kiwango kinachokwenda sambamba na capacity ya vipawa vyetu, ama tupo chini ya kiwango? Na imekuja kwenye Qur'an kwamba tutaulizwa. Kwa maana nyingine ni kwamba Allah atatuuliza, wewe nimekupa kipawa ambacho capacity yake ni hii, lakini umetenda kwa capacity ambayo ni chini. Kwa nini? Oh, mimi anakufunulia, unaona kuna muda huu wote umeutumia ambao nikiuconvert mimi Allah napata ni miaka 10 umeitumia kwenye kuangalia mpira. Nakwambia wewe mja, Allah nakwambia wewe mja wangu, nilikupa muda wa miaka 40 tu duniani, na lengo la huu muda utende kazi yangu mimi, lakini umetumia miaka 15 ama 20 kuangalia mpira. Unashangaa, hamna. Anakwambia tazama hapa, anakuhesabia. Umebale miaka 18, umeanza kuangalia mechi tangu kipindi hiko. Mechi moja na masaa mawili, na umebishana kwa masaa kadhaa, anakokotoa yote. Bishana, Mayele atashinda, nani atafungwa, nani, saa nzima anajumlisha yote hayo. Kwa jumla miaka 20 umetumia kwenye mpira, 20 umetumia, 10 umetumia kwenye mambo fulani fulani hivi ajabu ajabu mengine, lakini 10 ndio katika njia yake. Anakuuliza, hii miaka 30 yote ulikuwa wapi? Where are you? Kwa sababu nilikuwa sikuoni kwenye hii laini, nilikuwa nakuona kwenye laini zingine zingine huko. Toa maelezo. Hutakuwa na maelezo ama sintakuwa na maelezo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ahdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi man a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alait. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkuru al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un wa aqimus salat.